Yesu Kristo kukutana na kila mmoja aliye mahali hapa, na sifa na utukufu zitakurudia wewe katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Unaweza pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu Ogalo hawajakula. Haleluya, haleluya! Kanisa vile hulabira Bungoma, lakini bishirita huku bado, si ndio?
Imekauka.
Eh?
Si ndio imekauka?
Amen. No, nataka tu kuchukua muda kidogo sana kuzungumza pamoja na wewe. Pastor Weda ni rafiki yangu, Mama Kristo ni rafiki yangu. Wangapi ambao wananijua? Yule ambaye ameniona. Hakuna hata mmoja ambaye niona, si ndio? Okay, naitwa Apostle Sammy Mutachi. Tumekuwa pamoja na watumishi wa Bwana tukiwa pale Eldoret na Mungu ametusaidia, tunaendelea vizuri, tuko katika amani ya Bwana, ndio sababu unaona nimekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa nikiongea na mtu wa Mungu, kiniuliza uko wapi, nikimwambia niko Bungoma, kwa sababu nilikuwa naogopa ataanza kuwa na wasiwasi labda sitakuja, lakini nilikuwa niko Cheptais kwa ajili ya kazi ya Bwana, na wiki hii nzima yote tumekuwa tukifanya kazi ya Bwana, lakini Mungu ameona ni vizuri sana kwamba huu muziki uchezwe, lakini climax ije malisikie mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua kama unakuja kubarikiwa, najua kama Mungu anakuja kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tu tuende katika maandiko ya Bwana. Sitaki kuchukua muda wako mwingi, nataka tuende katika maandiko ya Bwana. Na tunakuja kuzungumza pamoja na wewe na ujumbe ambao niko nao unasema Mungu wa baba yangu. Haleluya. Sema Mungu wa baba yangu. Ninapohubiri huwa napenda kufundisha na nahubiri pia, na huwa napenda sana mtu ambaye anakuwa makini kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya. Mungu wa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno Mungu wa baba yangu, mtu ambaye anazungumza, mtu ambaye anafika mahali na kusema kwamba mimi nina Mungu wa baba yangu, katika maneno mengine anasema hivi ya kwamba Mungu ambaye ninamwabudu ananijua mimi. Haleluya. Neno wa baba yangu inamaanisha kwamba huyo anayenijua mimi, yule aliye karibu na mimi, yule ambaye ananisikia nikizungumza, yule ambaye alikuwepo wakati ninazaliwa, Mungu wa baba yangu. Haleluya. Lakini nataka tuwe na wewe katika maandiko ya Bwana tuona kwamba Mungu anasema namna gani. Kuja katika Biblia kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis chapter number 31. Yes, chapter number 31. Nataka tuende pamoja nawe kwa haraka sana tuone kama Bwana Mungu anasema nini. Haleluya. Nataka uwe makini sana ukiona kwamba kuna mwenye uko naye anataka kukusumbua kidogo, unahama. Mimi nikikuona ukihama na vitu zako ukienda mahali pengine, najua unahama yule mwenye anataka kukusumbua usikie neno la Bwana. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kambi ya majeshi kuna watu ambao kazi yao ni kulinda vyombo na kuna watu ambao kazi yao ni kupigana. Sasa ukiona kuna mtu kwa mfano analala, huyu ni mtu analinda vyombo. Sasa unamhama, mwache akilinda vyombo, alafu uendelee na vita mbele, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Alafu usimwamshe. Ukimwamsha wewe utafanya nini? Utalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema namna gani? Nani ana Biblia tusomee hiyo mstari? Kama hayuko mwenyewe nisome.
Basi.
Verse number 5. Verse number 5 inasema namna gani?
Inasema hivi kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami.
Mstari wa 5. Haleluya.
Amen.
Wachi hapo. Maandiko inasema hivi ya kwamba kumekuwa na mtu wa Bwana ambaye anaitwa Yakobo. Na Yakobo alipotoka nyumbani kwao akienda mpaka Midiani, maandiko inasema kwamba akifika mahali pale, akienda Yaani hana chochote mahali anaenda mahali pale. Lakini katika ukaribisho wa Labani kwa Yakobo, anamkaribisha akiwa amempenda. Haleluya. Nataka unipate na kufundisha kitu. Yakobo anakaribishwa kwa Labani, lakini Labani anaonyesha furaha kubwa katika macho ya Yakobo. Ndiposa Yakobo anasema hivi ya kwamba anawaambia wana wa Labani, wake zake, akiwaambia hivi, Lea pamoja na Rachel, ya kwamba naona baba yenu, uso wa baba yenu haunitazami jinsi alivyokuwa akinitazama jana na juzi. Haleluya. Kuna kumbe wakati ambapo watu wanaweza kutazama vizuri, lakini kuna wakati ambapo watu wanaweza kataa kukutazama vizuri, wakaanza kukuangalia tofauti na jinsi walivyokuangalia jana. Sio kama nazungumza na mtu. Haleluya. Unaweza ingia mahali ukakaribishwa vizuri, wakasema kwamba tunampenda. Hata mtu akasimama akasema kwamba mnamuonaje huyu? Wakasema kwamba huyu ni vizuri, tumekaa pamoja naye. Kuna watu walipoingia katika ndoa, ulipoingia mahali pale watu wakakupenda, mji mzima ukakupenda, mama mkwe akakupenda, baba akakupenda, wakasema tumempata msichana mzuri ambaye tunaweza kaa pamoja na yeye. Lakini ghafla inafika mahali wanakataa kukutazama vizuri. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yakobo alipokuwa akiendelea na kazi, ni nini kilifanya Yakobo akose kupendwa? Ni nini kilifanya Yakobo aanze kutazama vibaya? Wakati mtu anaanza kuingia katika hatima zake. Sababu ya kwanza mtu ageukwe ni wakati unaanza kuingia katika baraka zako. Baraka zako zinaweza sababisha ukawa na maadui katika maisha yako. Baraka ambazo Bwana amekupatia zinaweza fanya mtu ambaye alikuwa karibu na wewe akaenda mbali na wewe. Baraka ambazo Mungu amekupatia zinaweza fanya mtu akaondoka kuenda kwa mchawi kwa sababu ya kuharibu baraka ambazo Bwana amekupatia. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yakobo akakaa pamoja na wake zake akiwa anaendelea kuchunga kwa Labani. Anachunga Labani, anajua namna gani ya kwamba nimemwekea mtego ili huyu mtu asije akafanikiwa mahali hapa. Yaani alipoingia katika ule mji wa Midiani, Labani akasema kwamba nataka kumtumia huyu, nataka kufaidika kwa ajili yake. Yaani unapoingia mahali ambapo umeenda, wanasema tumekukaribisha, lakini wanataka kufaidika juu yako. Wanasema kwamba hautapata faida mahali ambapo ulikuwa. Wanasema kwamba katika hii boma hauwezi inuka mahali hapa. Umeingia sokoni kwa ajili ya kufanya kazi, wanakuangalia wanasema hivi, tumekukaribisha mahali hapa, lakini endelea kulia chini tunavyolia mahali hapa. Wakati wanaona unaanza kuinuka, wanaanza kunena vibaya, wanaanza kusema haustahili kukaa mahali hapa. Wengine wanachukua pesa wanaenda nazo kwa waganga, wengine wanainuka juu ya watoto wako, wengine wanainuka juu ya mke wako, wengine wanainuka juu ya mume wako, kwa maana wameona umeendelea mbele. Maandiko inasema namna gani? Ya kwamba Yakobo akasema, ninamtazama baba yenu, hanitazami jinsi alivyokuwa akinitazama. Kumbe kuna wakati watu wanaweza kugeuka, waliokuwa pamoja na wewe wakakugeuka, wakaanza kunena vibaya. Nimekuja kunena pamoja na wewe ya kwamba kuna Mungu wa baba yako ambaye anaenda pamoja na wewe. Wakati wanakugeuka, yeye yuko pamoja na wewe. Wakati wanakusema, yeye yuko pamoja nao. Haleluya! Maandiko inasema hivi, Yakobo akasema hivi ya kwamba sikilizeni wana wake zangu, ya kwamba baba yenu hanitazami jinsi alivyokuwa akinitazama, kwa sababu wakati nilikuwa namchukia, nikimupa furaha alikuwa akisema vizuri, lakini the time Bwana ameanza kunibariki amegeuka, ananitazama tofauti. Haleluya! Nataka unipate. Kuna misingi ambazo ukisikia neno baba inamaanisha mahali nilitoka, yule anayenimiliki. Haleluya! Siku moja napenda hadithi sana. Siku moja kulikuwa na kijana mmoja kule Eldoret, mahali panaitwa Dalati. Pastor anajua huko.
Yule kijana akageuka siku moja akaambia babake, kwa sababu nimezaliwa mimi ndiye kijana peke yake, nataka baba unigawe mali yangu nitumie, mimi ni kijana. Baba akamwambia, mwanangu, wewe ni peke yako, sioni haja kugawa mali kwa sababu ninakugawa na nani? Akasema, baba, sitaki mchezo. Na akashika panga akasema, nipee vyangu. Haleluya. Baba akamwambia, nataka uite watu wazee waje wakae, chifu aje, nataka kugawa vitu zako. Walipokuja wote, baba akakaa akasema, leo nataka nimgawe mwanangu mali yake. Sasa akasimama akaambia mwanawe, leo nimekupa ruhusa ya kuchagua penye unataka, popote penye unataka uchague. Kijana akachagua, mimi nataka trakta, nataka gari, nataka shamba mahali fulani, nataka nyumba mahali fulani. Baada ya mzee aliposimama akasema, umechagua? Akaambia chifu, mimi nataka kuchagua mali yangu. Na akachagua kijana, akasema huyu ndiye mali yangu. Akawa amemmiliki kijana. Kwa hivyo kijana na mali yake wako chini ya baba yao. Sio kama unanipata? Ukisikia Mungu wa baba yangu, inamaanisha yule baba anayenimiliki mimi. Haleluya. Ina maana ya kwamba yeye ana right zote juu yangu. Anayetaka kuniroga anaweza endelea mbele kuniroga, lakini nina baba yangu ambaye ananimiliki mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipate. Biblia inasema hivi, labda haunielewi. Kuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kidogo tu, Matendo ya Mitume. Nataka tusome pamoja na wewe. Sorry, kuja kwanza katika John. Kuja John, pole sana. John chapter number 8 verse number 44. Wacha nisome kwa haraka. Maandiko inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ambazo apendazo kuzitenda, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamuna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Akiwaambia kwamba kumbe tunaweza kuwa tunakaa pamoja, lakini baba yangu akakosa kuwa baba wa ndugu yangu. Tunaweza abudu katika kanisa moja, lakini baba yetu akawa tofauti. Nataka unipate. Haleluya. Ni nini Yakobo alikuwa anamaanisha akiambia hao wanawake baba yenu halitazami vizuri? Yakobo alikuwa anamaanisha misingi za Midiani zimenigeuka mimi. Kuna wakati misingi za mahali uliko zinaweza kugeuka wewe, zikaanza kuzungumza vibaya juu ya maisha yako. Unaenda mahali unapewa kazi, unaenda mahali wanakukaribisha katika ofisi. Unapoingia mahali pale unaanza kazi, ghafla watu wa ofisi wanaanza kupiga vita wale watu ambao ulikuwa pamoja nao. Unajiuliza ni wapi nimekosana hao watu. Si ya kwamba umekosana na mtu yeyote, lakini baba wa mahali pale amekukataa wewe. Nataka unipate kufundisha kitu, nataka tuombe. Baba wa sehemu yoyote anayemiliki mahali pale, baba wa Ogalo mahali hapa, ikiwa utaenda kinyume na yeye, anakataa usifanikiwe katika Ogalo. Lakini unaweza fanikiwa katika Ogalo ikiwa utakuwa na uwezo wa kumshinda baba anayemiliki mahali hapa. Sijui kama unanipata. Mahali ambapo umeoleka ama umeoa, unaweza, kuna mtu mwingine akaniambia kwamba unaweza oa mwanamke ukawa maskini, Nikamwambia hapana, hauwezi oa mwanamke ukawa maskini, lakini unaweza oa mwanamke baba wa mahali pale akakukataa usifaidike na huyo mwanamke, lakini ukimshinda baba yule unafaidika. Mwanamke anaweza kuja, unaweza enda ukaoleka katika boma, baba wa mahali pale akakukataa kwa sababu utasababisha pattern ya maisha yanayoendelea mahali pale igeuke. Unakuja kumbe kuna Mungu katika miguu zako. Unaanza kutembea, waganga wa mahali pale wanakasirika na wewe. Ukianza kuongea wanasikia masikio yao inawauma, kwa sababu wewe ni mtu umekuja na baba mwingine, aliye juu yako ni mwingine tofauti na anayetawala mahali hapa. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba mahali ambapo umeenda uanze kutawala mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Baba kusaidie leo uanze kumiliki mahali pale. Kuna watu wameinuka juu yako, wawe chini yako kuanzia leo. Imeandikwa ya kwamba yamkini watakusanyika, lakini si kwa shauri langu, ya kwamba wote wataanguka chini. Natangaza kuanzia leo waanze kuanguka chini yako katika jina la Yesu Kristo. Yaani ufike mahali mpaka hawawezi kukuongelesha. Ukifika mahali ukapata kwamba watu hawawezi kukuongelesha direct, mtu wa Mungu aje wakuambia kwamba wewe ni hivi na hivi, lakini wanangojanga upite ndio waanze kuongea nyuma yako. Sema Mungu amenifikisha mbali. Haleluya. Ikiwa hauwezi sengenywa, ukishapita jua wewe bado ni takataka. Lakini ukiona kwamba kuna watu wawili watatu wakakaa kikao wakakufanya wewe kuwa chakula chao, wanakuongelelea wewe, jua wewe ni mtamu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu waache shughuli zao. Mtu aache kuzungumzia juu ya kupeleka watoto wake shuleni. Mtu hana nyumba aache kuzungumzia juu ya kujenga nyumba yake. Mtu hajaoleka aache kuzungumzia juu ya kuoleka. Lakini ageuka aanze kuzungumzia juu ya Apostle Sammy. Yaani nina maana kushinda kila kitu ambacho uko nacho. Haleluya. Maandiko inasema hivi, Labani akikaa mahali pale, neno Labani ukiandika neno Labani inamaanisha nabii wa kuzimu. Neno Labani ina maana ya kwamba Yakobo alikuwa ameingia mahali ambapo nabii wa kuzimu anatawala mahali pale. Ndiposa unapofuata unapata kwamba Labani alikuwa na miungu zake ambao alikuwa anawatumikia, ambaye yeye alikuwa ni prince katika hizo miungu. Kwa hiyo alikuwa ni nabii katika madhabahu ya baba mwingine. Maandiko inasema kwamba Yesu akasema nyinyi ni wa baba yenu. Ina maana kwamba baba yangu ni tofauti na baba yenu. Yale mambo mnayafanya hayafanani na mambo ambayo nayafanya. Wakati mimi nataka promotion, naenda katika magoti, ninamwambia Mungu wa baba yangu anisaidie nikuwe promoted. Lakini nyinyi mnaendaga kwa waganga kwa sababu huko ndio kuna baba yenu. Huenda kulingana na mahali alitoka. Mtu huwaza kulingana mahali alitoka. Ukimuona mtu anawaza waganga, alitoka katika waganga, alitoka baba yake ambaye anaitwa Ibilisi. Ukiona mtu anafikiria kusema jinsi atakavyokuangamiza, imeandikwa shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Anayepanga kukuua wewe ametoka kwa waganga, lakini natangaza kuanzia leo ya kwamba wewe hautakufa, bali utaishi kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Sikiza nikwambie, tusonge mbele kidogo. Rudi pale katika kitabu cha Genesis chapter number 31.
Mwanzo 31 mstari wa 29.
Yes.
Ninao uweza mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Ehe. Ehe. Eh. Achia hapo. Haleluya.
Amen.
Yakobo baada ya kuambia wake zake ya kwamba sikizeni wake zangu, baba yenu hanitazami vizuri. Maandiko yanasema kwamba Yakobo akaondoka akaenda. Baada ya kuondoka kuenda, maandiko yanasema hivi ya kwamba Labani akasema nitamfuata Yakobo. Unaweza ondoka ukaenda bado akakufuata. Usiwahi wacha ndoa yako Kusumbua, lilia hiyo ndoa Bwana itengeneze, kwa sababu hapa ukiondoka Labani atakufuata. Sio kama unanipata? Hiyo biashara ambayo unaifanya, mwanangu, wacha kuhangaika kusema kwamba nitawaachia wafanye biashara wa mahali pale. Kaa mahali pale mpaka wakutii. Bwana Yesu asifiwe. Eti umefungua duka na mwingine anakuja kufungua hapa. Sasa unaanza kumuogopa mpaka unafunga yako unaenda. Kaa mpaka akutii, ajua kwamba Mungu wa baba yako yuko pamoja na wewe. Mungu wa baba yako atakusaidia. Unaweza onekana leo umeanguka chini, lakini kuna Mungu wa baba yangu atakuja kuniinua. Naweza onekana leo ndoa yangu inayumba yumba, lakini Mungu wa baba yangu atakuja kuirekebisha. Naweza onekana leo biashara zangu zimeharibika, siwezi endelea, but my Father atakuja kunisaidia. Ninajua ya kwamba hata niacha niangamie. Imeandikwa ya kwamba usifurahi juu yangu, niangukapo mimi leo nitasimama tena. Hata kama nachechemea nitasimama tena. Hata kama naonekana siwezi tembea nitasimama tena. Yaweza onekana mume wangu ameniacha, Bwana atamrejesha. Naweza onekana mke wangu ameniacha, Bwana atamrejesha. Naweza onekana biashara zimeharibika, Bwana atazirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kwamba Labani akamfuata. Lakini hata katika njia ya kumfuata Yakobo, maandiko inasema ya kwamba tazama, Mungu akamtokea Labani njiani. Bwana awatokee wote wanaopigana na wewe. Bwana akakutana na mtu ambaye anatangaza vita juu yako, kwa maana maandiko inasema kwamba vita si vyetu bali ni vya Mungu. Anayepigana na wewe, Bwana apigane pamoja na wewe. Kila mitego waliokutegea wewe waingie ndani yake wenyewe, wazame katika mashimo waliokuchimbia wewe. Watu ambao walikunyoshea wewe uwalaze wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Labani anatembea njiani, anasema ya kwamba hapana, lazima nimpate Yakobo nimwangamize. Kuna watu watakuotea hata unapoenda kazini. Kuna watu watakuotea hata jioni. Mtu anakuangalia, anaona watoto wako wanakasirika pamoja nawe, anasema sina haja. Haja yake ni kuangamiza wewe. Lakini maandiko yanasema kwamba alipokuwa katika njia usiku akienda, neno usiku inamaanisha katika siri, akiondoka katika siri. Amekusalimia leo mama, amekuambia unaenda mahali hivi, niko na biashara mahali fulani, anaondoka katika siri, haujui anaenda wapi. Anakuomba shilingi 50 nipande bodaboda, kumbe anaenda nazo katika siri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni mikono mingapi zimekusalimia baadaye zikaondoka katika siri? Maandiko inasema kwamba Labani akaondoka usiku, anaenda kumfuata Yakobo. Yakobo anadhani kwamba niko peke yangu, kumbe kuna yule anayemfuata nyuma yake. Natangaza kuanzia leo, yeyote anayekufuata nyuma yako aanguke katika jina la Yesu Kristo. Kila yeyote anayekufuata kwa ajili ya kazi asiwahi kukupata kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwamba njia yao iwe giza na utelezi, ya kwamba wasikufuate wakakupata wewe, wahangaike katika njia zao. Wanaofuatilia watoto wako wahangaike katika njia zao, wasiwahi kukupata wewe. Anayefuata ndoa yako, njia yake iwe giza na utelezi katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kwa waganga, Bwana akutane pamoja naye akiwa katika nyumba ya waganga. Yule Bwana alikutana pamoja na Sauli njiani akiwa katika njia kule Damascus, ya kwamba Bwana akutane pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wapige watesi wako, Bwana wapige watu maadui zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labani anamfuata Yakobo, anasema huyu simwachilii hata kama ana baba yake. Kuna watu watakuroga tu hata kama unakujanga kanisani, hawataogopa kwenda katika wachawi kwa ajili yako. Haleluya! Usidhani wataogopa kukufanyia njama katika maisha yako. They will still continue, watafanya vile wanataka kwa sababu tu hajali uharibike, lakini wewe hautaaibika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maandiko inasema hivi, Ya kwamba Labani akiwa njiani akitembea, anasema ya kwamba lazima nimfuate huyu Yakobo. Maandiko inasema kwamba tazama, Mungu akamtokea Labani. Alipofika kwa Yakobo akamwambia namna gani ya kwamba nilikuwa nakuja, lakini Mungu wa baba yako alinitokea. Natangaza kuanzia leo, Mungu wa baba yako awatokee watesi wako wote mahali wamekaa, watokezewe leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baba yako awatokezee wakiwa ofisini. Mungu wa baba yako awatokezee wakiwa kazini. Mungu wa baba yako awatokezee katika nyumba zao. Mungu wa baba yako awatokezee wakiwa barabarani wakitembea, mahali popote waliko kuanzia leo. Watesi wako Mungu wa baba yako hawatokezee leo, hawezi kuwaonekania leo. Walipanga watakupiga wewe, wakutane na Mungu wa baba yako. Walipanga watapiga watoto wako, wakutane na Mungu wa baba yako. Kuanzia leo natangaza kwamba neema ya Bwana iwe juu yako, kazi ya Bwana itendeke katika maisha yako. Mungu wa baba yako akutane pamoja nao, waanze kuaibika leo. Wanaokufuatilia wewe waanze kuaibika leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Lakini Mungu wa baba yako alinitokea akaniambia nisikuambie neno, nisikuambie. Kuna kitu kinaitwanga, kuna uchawi unaitwanga casting the spell, uchawi wa maneno. Yaani mtu anakusalimia vile nimesalimia mwanangu namna hivi, alafu unaenda na gari na maneno, akiondoka anasema vile nimekusalimia hivi, anaenda akiongea vile nimekusalimia hivi, tabu zikusalimie katika maisha yako. Anaanza kukulaani akitembea, unaingia kwa gari, unakaa kwa gari, ukiondoka hivi, mwingine anakuja anakaa pale, anasema vile alikuwa amekaa mahali hapa, vitu zake zikae chini zisiwahi tembea.
Kwa ile benchi huko nje,
Haleluya! Sijui kama kuna mtu ananielewa ama nimeingia mahali pengine tofauti.
nje.
Nakuambia mbinu za adui. Maandiko inasema kwamba Mungu akamwambia Labani, usimwambie lolote, liwe nzuri au liwe mbaya. Ina maana kwamba hakuna neno nzuri ndani ya Labani lingetoka likambariki Yakobo. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba iwe kwa waganga, wanyamaze vinywa zao kabisa, wasizungumze chochote katika maisha yao, iwe nzuri au mbaya, kwa sababu hawananga nzuri katika maisha yao. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, yeyote ana uwezo wa kufungua kinywa chake akazungumza katika maisha yako, natangaza kwamba katika jina la Yesu Kristo kinywa chake kifunge kuanzia leo. Aliyekuwa akinena kinyume na watoto wako, kinywa chake kifunge kuanzia leo. Aliyekuwa akinena kinyume na jamii yako, kinywa chake kifunge kuanzia leo. Kuna watu walinena kinyume na kazi yako, natangaza kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba vinywa zao zinyamaze kuanzia leo. Haijalishi alitoka upande gani, haijalishi mlikosana ama hamkukosana. Kuna watu mlikosana haujui. Kuna watu walikupea pesa zao ukashindwa kuzilipa, wamekaa wakiongea juu ya hizo pesa, wakisema ile shilingi yangu 50, wakisema ile 100 yangu. Natangaza kuanzia leo, hayo maneno waliotamka juu yako na yageuza kuanzia leo, niwarudie wenyewe mahali waliko. Aliyenena umaskini juu yako imrudie mahali aliko. Aliyenena tabu juu yako, tabu zimrudie mahali aliko. Aliyenena magonjwa juu yako, magonjwa yamrudie mahali aliko, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Matendo ya Mitume. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nataka tuangalie nawe katika Matendo ya Mitume, tuone neno hili ambalo Mungu analisema katika kinywa cha mtu wa Bwana. Kuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28. Kuna kastori kako mahali hapa, nataka ukaangalia kastori uone kwamba ni wapi kana kuelekeza. Kumbuka ujumbe wangu ni kwamba Mungu wa baba yangu. Haleluya. Mstari wa pili tukiendelea chini. 28 mstari wa pili tukiendelea chini. Maandiko inasema hivi, nataka unipate vizuri. Maandiko inasema hivi: wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana Waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipate. Hapa ni mtu wa Bwana Paulo anasema baada ya kupanda kwenye mashua yao, merikebu yao ikapasuka. Wakafika mahali panaitwa Malta. Walipofika mahali pale wakiwa wamenyeshewa, wanasikia baridi. Maandiko yanasema kwamba wenyeji wa kile kisiwa wakawa wazuri, wakatuwashia moto. Nataka unipate, kuna kitu kiko mahali hapo, nataka nikufundishe. Wenyeji wakatuwashia moto kwa sababu kulikuwa na nini? Na baridi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mahali hapa, kulikuwa na baridi. Sasa nataka uangalie kitu kinatendeka. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzonga zonga mkononi. Angalia kitu. Ni nani wamewashiwa moto? Wale wageni. Paulo ni mmoja wa wageni walioenda kufanya nini? Waliashiwa moto. Lakini Paulo akaondoka. Hakungoja wenyeji watafute kuni. Aliondoka kuenda kutafuta kuni na yeye, ili moto ufanye nini? Uwake. Nataka unipate, nataka unipate. Wakati moto umewashwa kwa ajili yako, ni majukumu ya wewe kutafuta kuni ili moto uendelee kuwaka. Kwa sababu Mungu ameuleta moto katika kanisa la Bwana, Faith of Christ, hahitaji mtu wa Bwana kwenda kutafuta kuni alete. Yeye amewasha moto, kiberiti na waka. Sasa anamtaka mtu atoke mahali hapa, aingie msituni, autafute kuni, alete naye moto, moto uwake mahali hapa. Haleluya. Si ya kwamba uache watu wengine waashe moto wakati wewe umetulia mahali hapo. Hapana. Bwana anahitaji kanisa ambalo watu wanasema hata kama nimenyeshewa, hata kama nilizama ndani ya maji, nimetoka na loa maji, lakini kwa kuwa moto huu uko mahali hapa, nitaingia nitafute na mimi kuni. Kuna watu kazi yao wakiwa kanisani, hakuna kitu ambacho wanakuwa tayari kuchanga hata kanisani. Ni watu wachoyo kanisani. Wacha niseme kwa sababu najua hii pastor hawezi sema. Mtu wa Mungu au wachungaji hawezi sema hii maneno, anasema mchungaji fulani ameanza siku hizi kuhubiri tu mambo mengi, mimi nikimaliza ninaondoka. Si ndio? Hakuna mtu ama mtaka kuja kwangu, hakuna mtu anajua kwangu. Haleluya. Lakini nikuambia ukweli. Jikaze moto ukienda kanisani na wewe ulete kuni yako moja, uweke ndani ya moto ili ukiwaka na wewe yako ikuwe ndani yake. Wacha kuzoea eti kuna wageni wakisema paje, wewe hakuna kitu unatoa. Leta hata sukari kilo moja. Wacha kuachia watu wengine, wacha kujiita maskini. Paulo amenyeshewa. Kihalali alifaa kukaa wasema kwamba huyu amenyeshewa, hafai kuondoka hapo kwa sababu kuna barafu. Wacha ote moto. Lakini akasema na mimi naenda kuleta moto wangu. Kuna watu kanisani hata kuleta shilingi 5 ni tabu. Wana tabia za kuku. Kuku, kuku. Ikue bahati afike siku ya kutaga. Unajua tabia zake. Atararua kiti, ataharibu kitanda, ataruka wapi, lakini kile kinamsumbua ni kayai kamoja. Hao ndio watu wa kanisani siku hizi. Iki hapa ni tu atoe shilingi 100, hiyo 100 siku hizi atatuzungumzia kanisani mpaka tuchoke. Sasa mimi nilitoa 100, kwani hiyo pesa zinaenda wapi? Kila wakati pesa pesa. Si juzi nilitoa shilingi 50. Kana kwamba 50 unaweza fanya budget kwako. Letako kuni kanisani. Shika mwenzako mkono. Hebu shika mwenzako mdogo na karibu mkono. Shika mkono ni wewe una mwenzako.
Tafuta huyo, tafuta huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yangu, kuanzia leo wachako tabia ya kuku. Leta kuni kanisani. Tunakujua lakini tumenyamaza. Leta kuni kanisani. Haleluya. Ukiona amekasirika jua umemfikia ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tabia zao hawawezi changia chochote katika nyumba ya Bwana, lakini akiwa na shida yeye ndiye anataka number one akuja asaidiwe. Nilikuwa tu mgonjwa, hakuna mtu alikuja hapa kuniona. Unaonaga nani? Wewe unaonaga nani? Imagine walikuja tu kwangu na hata sukari peke kuliacha. Wakati unaendaga wewe unaachanga nini? Ikiwa matanga kule ng'ambo unaenda, kwenda Lung'anyiro unaenda, kwenda makumbusho unaenda, lakini ukisema leo tunaenda ibada, tunaenda assembly kanisa fulani, hauendi. Alafu kwako unataka wakuje. Endako kanisani pamoja na wenzako. Haleluya! Jifunze kutembea na watu wa Bwana. Unatembea unazurura na watu wasiokuwa wa Bwana, alafu mambo ikikupata unataka watu wa Mungu ndio wakuje kwako. Nimalize hii niondoke niende, si ndio? Haleluya. Hii haikuwa ujumbe wangu, lakini Roho wa Bwana amenipatia nikiwa nahubiri hapa. Nizungumzie hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hata nikimwambia niambie namba ya pastor yako, sasa nichukue tu mimi apostle sitaki, unajua mimi nasema sisi wachungaji wa town na wachungaji washirika wa pande hii wanasema wachungaji wa town hawatutaki mambo yao. Lakini wanaambia watoto wangu kwamba nikichukua simu yako ni scroll kwa M-Pesa. Endaka hata ukipita watu watano sita, patako jina ya pastor wako naye pia umemtumia yako 100. Jina ya pastor wako. Mama, jina ya pastor wako kwa pia kwa simu yako ni lini mwisho? M-Pesa yako. Mwisho tu. Ama hata haijawahi. Ama ni sisi wa town tunataka hizo vitu peke yetu. Hawa wahangaike. Si ndio? Mimi saa hizi nimekuambia kwamba nimekuwa na mikutano kuanzia Monday. Nilikuwa Kisumu kwa kesha. Tukakuwa pale Monday, Tuesday, Wednesday nikatoka, nikaenda Uganda Lwakhakha. Nikakuwa na mkutano wa kuzungumza na watu. Nikatoka hapo nimekuja Friday, nimekuwa nyumbani. Jana Saturday nikaenda Cheptais. Nimekuwa kule, nikimaliza ndio hii nimerudi, nimekuja mahali hapa. Nataka nikwambie bila kudanganya mbele ya Mungu, hakuna shilingi yangu hata moja nimetumia. Naweza kupea simu yangu uanze kuangalia messages. Utapata kwamba ni watoto wangu wa huduma wamekuwa wakisimama na nimefanya nini? Watu wanajua baba ameondoka ameenda. Wewe Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako anakujuanga namna gani? Mungu wa baba yangu, uko connected na baba yako? Wewe na baba yako uko connected? Ama nyinyi wale watu mnaonanga mkiona mtu wa Mungu anakuja, mkiona pastor mwenye amekuwa akihubiri hapa anakuja, uko na mahindi unakula unaficha nyuma hivi. Unasema pastor, apite kwanza. Kwa sababu kuna tumaini.